Ni ziara fupi ya waandishi wa habari pamoja na msemaji mkuu wa serikali katika kituo hichi cha kuzalisha umeme cha bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo hapa waandishi wamepata kuelezwa ni namna gani ya faida ya kituo hichi kinachokwenda kuisaidia Tanzania kuwaka kuwa na umeme. Msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa leo amepata kuzungumza na waandishi wa habari juu ya uwepo wa kituo hiki cha kuzalisha umeme cha bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni kituo kikubwa sana. Waandishi wa habari wamepata kujionea ni namna gani na njia gani zilitumika kujenga kituo hiki na faida kwa nchi hii.
Ni moja kati ya mpango nilionao safari hii nikiwa msemaji mkuu wa serikali, kwamba waandishi wa habari badala ya kuwajaza mataarifa mkiwa Dar es Salaam, mkiwa newsroom, tuwapatieni taarifa ili muandike kitu ambacho mnakiona. Sawa jamani? Kwa hiyo huu ni utekelezaji. Mkutano wangu uliopita tumefanya Mikumi, nilikuwa na waandishi wa habari wa Dodoma na waandishi wa habari wa Morogoro. Kwa sababu bado tuko jirani na Morogoro, leo tuko na nyie waandishi wa habari wa Dar es Salaam na baadhi wachache kutoka Morogoro. Nimetaka mje muone kazi iliyofanywa na serikali katika mradi huu wa uzalishaji wa umeme megawati 2115. Tulianza kuimba wote mradi huu mwaka 2019 tuliposema serikali ilipoamua kwamba itajenga mradi huu baada ya kuwa umetolewa ahadi kwa miaka mingi. Serikali ya awamu ya 5 chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ilitekeleza mradi huu ikaishia asilimia 33. Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama shupavu, mama chuma, mwamba kweli kweli, leo tupo hapa darajani nikiwapa taarifa kwamba mradi huu umefika asilimia 99.8. Tumebakiza asilimia 0.2 ya kukamilisha kwa mradi. Mama kautoa mradi asilimia 33 na leo tuko asilimia 99.8. Kuna mashine 9 za kuzalisha umeme kwenye mradi huu. Tumesha zifunga na kuanza kuzalisha umeme kuingia kwenye gridi ya taifa. Mashine 8. Mashine ya 9 ukamilifu wake umefika asilimia 98, na yenyewe mwisho wa mwezi huu wa pili tutaanza majaribio, na kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 itaingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Hivi ninavyozungumza na nyinyi waandishi wa habari, kwenye gridi ya taifa umeme kutoka bwawa la Nyerere tumeshaingiza megawati 1880. Kati ya megawati zote 2115 tumebakiza megawati 235 za mashine ya 9 ambayo tunaanza kujaribu tarehe 25, na kabla ya tarehe 10 mwezi wa 3 umeme utakuwa umeingia kwenye gridi ya taifa. Kwa leo, kwa Kikinga wanasema as of today, tukiamua kuzima mitambo yote ya kuzalisha umeme tukabakiza mtambo mmoja wa bwawa la Nyerere, umeme unatosha Tanzania nzima. Tunaweza kuiwasha Tanzania nzima kwa kutumia bwawa la Nyerere peke yake as of today. Madogo hayo. Mradi wetu thamani yake ni shilingi trilioni 6 na bilioni 558. Mwamba, chuma, jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshalipa fedha hiyo kwa asilimia 95.8. Ameshalipa zaidi ya shilingi trilioni 6 na bilioni 230. Mnanielewa? Shughuli hii imeisha. Ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametangaza juzi bungeni kwamba sasa na mambo mengine yataanza kutembea kwa uhakika zaidi, kwa sababu fedha tulikuwa tunaleta nyingi hapa bwawa la Nyerere ili tumalize huu mradi, Uanze kutupa umeme wa gharama nafuu na fedha tupeleke kwenye miradi mingine. Tuanze kupunguza kuzalisha umeme kwa vyanzo ambavyo ni gharama. Nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, chanzo cha maji ndio chanzo nafuu zaidi cha kuzalisha umeme kuliko vyanzo vingine. Kwa kutumia maji, gharama za uzalishaji wa unit moja ni shilingi 30. Kwa kutumia mitambo ya mafuta, gharama za uzalishaji wa unit moja ni shilingi 940. Hata hiyo gesi ambayo tumeitumia imetusaidia, tunaishukuru, lakini gharama zake kuzalisha kwa unit moja ni shilingi 170. Kwa hiyo leo tuna uhakika wa umeme kutoka bwawa letu la Nyerere, lakini nchi yetu sasa ina chanzo kikubwa cha gharama nafuu cha kuzalisha umeme. Najua kiu ya Watanzania ni kutaka kuona umeme unashuka bei. Tuachieni serikali tuchakate. Tumetoka kwenye kazi kubwa ya uwekezaji, hatuwezi kukurupuka kukimbilia kushusha bei. Lakini nataka niwaambie Watanzania, Tanzania ndio nchi yenye umeme wa gharama ya chini Afrika. Tuna gharama za chini za umeme kiasi kwamba tunapata changamoto ya kuvutia wawekezaji wa sekta binafsi, kwa sababu wawekezaji wa sekta binafsi wanapenda kuwekeza sehemu ambazo umeme ni gharama ili wapate faida kubwa. Sisi Tanzania umeme inazalisha serikali, inawapatia wananchi kwa gharama nafuu, lakini tunazungumza nao, tunawashawishi waende na wao kwenye vyanzo ambavyo vitazalisha umeme kwa gharama nafuu. Leo hii vyanzo vyetu vya kutumia maji kwenye nchi yetu ya Tanzania vinazalisha umeme kwa asilimia 65 katika uwezo wetu wa kuzalisha umeme kupitia shirika letu la umeme TANESCO. Inafuata gesi kwa asilimia 31 na vyanzo vingine ndio vinajikongoja. Sasa ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya kuhakikisha mradi huu mkubwa wa kimkakati unakamilika. Na mradi sasa umekamilika. Angeweza kwenda polepole, angeweza kubadilisha gia angani, angeweza kuamua kutengeneza huu mradi kwa miaka 10, hakuna ambaye angemuuliza. Lakini Mheshimiwa Rais anajua shida za Watanzania na anataka Watanzania wakae vizuri. Akasema mradi huu afe kipa afe beki, ije mvua ije mvua lije jua, mradi lazima ukamilike. Na mradi sasa nafurahi kwamba umekamilika. Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Na mimi mwandishi wa habari mwenzenu ambaye nilipewa heshima ya kuwa msemaji tangu serikali ya awamu ya 6 ilipoingia madarakani, nikapumzika mwaka mmoja, nimerudia tena, najivunia kuwa msemaji wa serikali yenye mafanikio makubwa kama hii. Wakati ule tumeanza tunasema mama na upiga mwingi, tulisemwa sana, nyinyi akina Msigwa akina fulani, sitaki kutaja jina, mna mpamba, mnafanyeje, huu sio mwingi. Tulisema hakuna kilichosimama. Mradi huu ungesimama leo usingekuwa asilimia 33, leo uko 99.8. Kwa hiyo sio kujigamba kwa Msigwa wala sio kujigamba kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni sifa anayostahili, lakini huku ni kujigamba kwa Watanzania wote. Tumethubutu, tumeweza na tunasonga mbele. Sasa ndugu zangu, leo tuko hapa Bwawa la Nyerere, tunafurahia mradi huu mkubwa, lakini pamoja na kutekeleza mradi huu, iko miradi mingine ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya 6, na yenyewe pia inakwenda vizuri. Lakini ningependa, kwa sababu leo tunazungumza tukiwa hapa kwenye tuta kubwa la Bwawa la Nyerere, na labda niwaambie tu hapa tulipo ndio tuko kwenye lile tuta ambalo ndio limezuia ile damu, ndio hii lile tuta lilozuia maji ndio hili. Hili tuta lina urefu wa kilomita 1 na ushe, yani lina urefu wa mita 1036. Hapa tulipo tuko gorofani, tuko mita 131 kuanzia kule chini ambako tuta hili limeanza kujengwa. Ingekuwa ni jengo la ghorofa, ni jengo la ghorofa 45.
Ambalo Tanzania mpaka sasa halipo, hatuna. Hapa tuko angani, tuko gorofani, na juu yake kuna barabara pana ya kupishana magari. Tuta kubwa lililojengwa na Tanzania. Bwawa tulilolijenga hapa ambalo lili tuta nalozungumza limekamilika, lina ukubwa wa kilomita za mraba 914, ni zaidi ya ziwa Manyara. Kwa hiyo tayari Tanzania tumeongeza bwawa moja. Kuna mabwawa Mwenyezi Mungu ametujalia, na sisi tumeongeza bwawa moja kubwa kuliko bwawa la asili la Manyara. Bwawa tuliloliongeza hapa ukubwa wake, chukua Temeke unganisha na Kinondoni, bwawa hili ni kubwa kuliko wilaya ya Temeke na wilaya ya Kinondoni. Ili watu mnielewe vizuri, mjue ukubwa wa kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Hili bwawa hapa lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 32, na naambiwa zimezidi. Hapa tutafanya kazi za uvuvi, tutafanya umwagiliaji kutoka kwenye bwawa hili kwa sababu kuna maji ya kutosha. Na wale waliokuwa na wasiwasi kwamba maji yatafika mahali yatakauka, yatapungua, tutakosa umeme, hapa mvua hata isiponyesha misimu mitatu hata zaidi, maji tunayo ya kutosha ya kuzalisha umeme. Lakini pamoja na bwawa hili kama nilivyosema, hapa tumemaliza kujenga hili bwawa, tumemaliza kujenga kingo, tumejenga nyumba za makazi za watumishi, tumejenga barabara ya kudumu, tumejenga daraja la kudumu, nitawapitisha baada ya muda. Lakini pia kama nilivyosema, utekelezaji wetu umefika asilimia 99.8. Niliwaambia kwamba malipo ya mkandarasi yamefanyika kwa asilimia 95.8. Sasa pia tumepata mafanikio mengine. Mafanikio mengine ni pamoja na kujenga njia ya umeme ya kutoa umeme kutoka hapa tulipo Rufiji, bwawa la Nyerere mpaka Chalinze, kilomita 160. Hii kazi iko zaidi ya asilimia 99 na tunakamilisha maeneo machache yaliyobaki. Kwa hiyo ndugu zangu,
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha kuzalisha umeme cha Stiegler's, bwawa la Mwalimu Nyerere, ni mimi Humphrey Shao, Michuzi TV.